Mamlaka ya uwanja wa ndege ya Tanzania TAA imesema katika taarifa yake Jumanne jioni kwamba uchunguzi wa kitaalam kuhusu chanzo cha ajali ya ndege ya Precision Air ambayo ilianguka Jumapili kwenye ziwa Victoria unaendelea. Precision Air ambayo imeorodheshwa kama ya nchini Tanzania ni shirika kubwa la ndege binafsi, ilisema taarifa ya kwamba abiria 24 walinusurika kati ya 43 waliokuwa ndani ya ndege PW 494, ndege iliyokuwa ikisafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Bukoba. Polisi inalaumu hali mbaya ya hewa kwa ajali hiyo, huku kukiwa na maswali mengi jinsi serikali ilivyoshughulikia juhudi za uokozi. Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa alisema serikali itafanya mengi zaidi kuhakikisha usalama wa usafiri wa sekta ya anga unakuwa wa kuaminika. Korea Kaskazini imefyatua makombora kwenye pwani ya mashariki, jeshi la Korea Kusini limesema leo Jumatano. Hakuna maelezo zaidi yaliyopatikana kuhusu ufyatuaji huo wa makombora. Ufyatuaji huo ni wa karibuni katika rekodi ya mwaka huu ya majaribio ya makombora yaliyofanywa kaskazini, ikiwemo jaribio la wiki iliyopita la kombora la ICBM, wakati ambapo hofu inaongezeka kwamba Pyongyang huenda ikawa inajitayarisha kwa jaribio la kwanza la kifaa cha nyuklia tangu mwaka 2017. Mapema leo jeshi la Korea Kusini lilionyesha vifusi kutoka katika kombora Korea Kaskazini ambalo lilipatikana kutoka kwenye maji ya Korea Kusini, ambayo vilitambuliwa kama ni sehemu ya kombora la ardhini kwenda angani la SA-5 ambalo lilitengeneza enzi ya Sovieti kwa mujibu wa jeshi. Kiasi cha darzeni tatu ya wanaharakati wa hali ya hewa walifanya maandamano madogo leo Jumatano na kutaka harakati wa mchakato wa nishati mbadala. Maandamano hayo ni kuonyesha wanaharakati katika mkutano wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya hali ya hewa yanayojulikana kama COP27. Wakiwa wamevaa t-shirt za bluu, waandamanaji wametaka kumalizwa kwa uchimbaji mafuta na kufadhili nishati mbadala. Waandamanaji walikuwa wakiimba, wakipiga kelele na kubeba mabango ambayo yalisomeka zitoeni hizo fedha kwenye mafuta, hakuna gesi. Mabango mengine yalisomeka ahueni ya madeni kwa nchi zinazoendelea. Masuala kadhaa mazito pia yanajadiliwa katika COP27 kwenye mazungumzo hayo yanayoendelea Sharm el Sheikh nchini Misri, ikiwemo upunguzaji zaidi wa utoaji gesi chafu na kuboresha misaada kwa nchi maskini wakijitahidi kwa matokeo ya hali ya hewa. Na wafanyakazi wa Ugiriki leo hii wanaodai mishahara mikubwa ili kupambana na kupanda kwa mfumuko wa bei, safari za ndege na boti, bei kubwa ya nishati na kupanda kwa gharama za maisha kumechochea migomo ya maandamano kote Ulaya ikiwemo Ujerumani, Ufaransa na Uhispania. Boti zote zilizofungwa kwenye bandari kubwa sasa nchini humo wakiacha wasafiri wakiwa wamekwama, huku mabaharia walishiriki mgomo katika muda wa saa 24. Magari yalijazana mitaani baada ya wasafiri kuchukua magari yao kwa sababu madereva wa usafiri wa umma wa taksi kujiunga katika mgomo huo.